Vibunda wapi nimepata, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Hizi hapa shilingi 15. Watu wasiniombe tena hela. 32,000 hizi hapa, zilizobaki zote nimegawa. Mchezo kila mtu ameuona, mchezo ulikuwa mgumu, wenzetu wamekuja kwa nguvu zote. Tangu mchezo umeanza mpaka dakika 90 zimekamilika. Lakini cha kumshukuru Mungu, inshallah timu imevuka, tumepata matokeo, tunamshukuru Mungu.
Sawa. Ally, wewe una siri gani? Nini ambacho unakifanya ukiwa katika uwanja wa mazoezi, kwenye mechi, ukiwa nyumbani na kwenye maisha yako ya kawaida kuhusiana na mikwaju ya penalty? Kwa nini nakuuliza hivi? Leo hii umecheza mikwaju mitatu ya penalty ya Singida Fountain Gate.
Kitu cha kwanza, hakuna siri yoyote kwanza zaidi ya mazoezi, kujituma kwenye mazoezi na kusikiza maelekezo ya mwalimu. Sababu mwalimu wetu, yani kwamba cha kwanza huwa tunamshukuru sana sana sana, yani sana Dani Kadena mtu mbaya. Kwa hiyo siri kubwa ndio hiyo, kufanya mazoezi na kusikiliza maelekezo ya mwalimu.
Katika penati ambazo umecheza leo, umeidaka penati ya Meddie Kagere, umecheza pia penati ya Gadiel Michael ambao walikuwa Simba msimu uliopita. Unawafahamu zaidi kwa sababu ulikuwa nao kwenye kikosi msimu uliopita?
Hapana, ndio nafahamu, lakini pia katika hata kama kuwafahamu, lakini pia kuna kitu ambacho kimeongezeka. Umeshaelewa? Alafu watu huwa tunabadilika. Kwa hiyo wao walijua kama nafahamu na mimi nilijua jinsi wanavyopiga, lakini pia narudi pale pale maelekezo ya mwalimu. Mwalimu alinielekeza tangu kipindi cha kwanza, akanambia kama kawaida, penalti leo nataka ufanye hivi, nataka ufanye hivi, nataka ufanye hivi. Mimi namshukuru kwanza Mungu, alafu pia huwa namshukuru sana kocha wangu, sababu hata nikienda tu kwenye mechi ya kawaida atanambia bana, ikitokea penalti nataka ufanye hivi, nataka ufanye hivi, nataka ufanye hivi. Na ndio kilichotokea leo, kanielekeza penalti za leo nataka ufanye hivi, nataka ufanye hivi, ufanye hivi. Ukifanya hivyo mimi naamini tutafanikiwa. Nikamwambia sawa, sababu mimi nakuamini na yeye ndo mwalimu wangu, nitafanya alichokitaka. Kwa hiyo nimefanya alichokitaka yeye, tumefanikiwa alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tona mbili tofauti, ngao ya jamii kama hivi nusu finali umecheza mikwaju ya penalty, na leo pia hivi hivi nusu finali umecheza mikwaju ya penalty dhidi ya wao hao hao Singida Fountain Gate. Kuna namna ambavyo pengine unajifunza kila unapokutana nao, au kuna confidence ambayo umeshaitengeneza pindi unapokutana na Singida ikitokea situation kama hiyo lazima uwe bora kama hivi leo?
Hapana, sio Singida tu, yani timu yoyote ikitokea mkienda kwenye penalti, golikipa hataki kuwa na wasiwasi. Yani kitu cha kwanza hataki kuwa na wasiwasi hata kidogo golikipa, sababu siku zote kwenye penalti mwenye asilimia kubwa ni mchezaji anaipiga. Kipa asilimia zake ni chache sana. Yani kwenye 100 labda asilimia za kipa ni 25 na mchezaji 75 au 75 ndio inaweka lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo kipa kwenye penalti mimi huwa sina wasiwasi wowote. Yani wasiwasi wowote. Najua kwamba nikifungwa ndio nimefungwa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Hongera sana.
Asante sana.
Lakini pia uwanjani umepewa vibunda pale.
Vibunda wapi nimepata, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Hizi hapa shilingi 15. Watu wasiniombe tena hela. 32,000 hizi hapa, zilizobaki zote nimegawa.